Na kama nilivyokuahidi kwamba kila kitu utakiona kupitia Mbavu TV. Kwa hiyo na kusogezea sehemu fulani ambayo watu wameweza kujenga vibanda kwa niaba ya kuweza kucelebrate siku ya leo, siku ya Valentine Days ambayo ni kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili basi tunasema siku ya wapendanao, sio? Na hapa watu wameweza kujenga vibanda, sijui ni akina nani ambao wameweza kujenga vibanda, lakini kama unavyoona tunashuhudia kuna vibanda vingi sana, au sio? Watu wanajipata hapa kambini Nyarugusu. Sijui shida ni kwamba sasa hivi kuna mambo ya mabadiliko. Unajua lazima tuwe na mabadiliko fulani ili tuweze kuona kwamba tunafanyaje. Vipi? Vipi?
Safi kaka.
Nani kajenga kibanda hiki?
Hichi kibanda. Labda ulizie wahusika.
Wahusika. Wewe sio mhusika hapa.
Mimi si mhusika.
Labda tuulize. Mama, nani kajenga kibanda hiki?
Mwenye alijenga kibanda.
Yeah. Wewe sio mhusika hapa.
Kaka, mimi ni mhusika lakini jina lake limenipita kidogo.
Wewe ni mhusika. Kwa hapa ukikaa hapa tunalipia ama vipi?
Unalipia
Umelipia shilingi ngapi mamangu?
10,000.
Kukaa hapa unalipia 10,000. Ah, ni hatari, una hela.
Kawaida tu.
Nipatie buku hapo mama.
Buku zimeshaisha, sura nimesha nani kila kitu.
Zimeshaisha. Buku na sifuri ngapi?
Sifuri ngapi? 03.
Asante sana. Bana, tulikuwa na mama ambaye tulikuwa tunapiga naye mastori, au sio? Kidogo una change change vibe kinoma. Inakuwa ni ududu, lakini pia tunaona kama mvua inakuja kuja, lakini lazima tufanye kazi tuonyeshe vitu vinavyojiri hapa. Lakini pia kuna kibanda kingine ambacho tumeweza kukiona hapa. Kwa hiyo tunabonga kidogo. Nani mhusika vipi? Acha niishi hivi ili tumuone zaidi sana. Nikikaa huko hatumuoni vizuri. Au sio eh? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Chot Lady.
Nani?
Chot Lady.
Hapo mazingira yanakaaje mpaka tukae hapa? Inalipika ama vipi?
Inalipia 5,000.
Kwa shilingi ngapi? Umelipia 5,000 kukaa hapa.
Kukaa tu.
Kukaa tu. Kinywaji au ununui ama vipi?
Sinunui kinywaji.
Okay. Unaitwa nani?
Kesia.
Kesia.
Yeah.
Pandisha sauti basi tukusikie vizuri. Unaitwa nani? Na wewe pia umeweza kulipia hapa.
Kesia, Kesia. Yes.
Jina la ex wako moja anaitwa nani?
Sina ex na sina mpenzi, nipo single.
Hauna mpenzi?
Sina ex na sina mpenzi, nipo single.
Upo single hapa?
Yeah.
Okay, haina shida. Hata namba turuki nazo.
Hamna, sina namba mimi.
Jiandae, ondoa mapema. Vipi?
Safi.
Jina la ex?
Sina ex.
Hauna ex yoyote yule? Hauna mpenzi?
Sina mpenzi.
Hauna mpenzi?
Eh.
Koti shilingi ngapi?
45.
45. Kusuka?
25.
Vyote kwa jumla inakuwa shilingi ngapi?
Mpaka nipige hesabu.
Vipi Mnyamwezi?
Fresh.
Salama upo?
Yeah, salama.
Umekaa umepoa poa mwanangu, mbona hivyo unatia kinyonge?
Hakuna issue yoyote ile.
Vipi mwanangu, umedrip shilingi ngapi hii kaptula hii?
Hii ni saa 45.
Aha, hiyo nguo ya juu.
35.
Okay, umelipia kukaa hapa?
Yeah.
Umelipia shilingi ngapi?
10,000.
Una mpenzi?
Sina mpenzi, nipo single.
Hauna mpenzi?
Yeah, sina mpenzi.
Hauna ex yoyote?
Sina ex.
Bana, hii hapa ni Mbavu TV kama unavyoona, na watu wengi wamekuja kibandani kwa niaba ya mvua imenyesha kwa wingi, lakini hatuachi kupiga kazi, ni lazima tufanye kazi. Vipi? Dadi vipi? Mbona unakaa kinyonge mzee wangu, nakimbia TV? Asante sana kaka, wewe ndo mhusika.
Ya, samahani niko busy kidogo. Jamani,
Okay, asante, haina shida. Eh bana, hii hapa ni Mbavu TV. Ina maana hapa kuna utaratibu wa kukaa hapa. Huwezi ukakaa hapa na wakati hujalipia. Sijui kama ni shilingi 5,000, sijui kama ni shilingi ngapi, lakini ni lazima ulipie. Kwa hiyo watu wanajiajiri bana. Ina maana wakikaa hapa lazima alipie. Hapo hela itakuwa imeshaingia. Ushaona? Sio lazima unasubiri kuajiriwa mzee. Watu wanajiajiri huku. Na kama unavyoona mzee, watu ni wengi sana. Watu ni wengi sana. Nilitamani ni ase, ni hatari sana, ni hatari sana, ni hatari, ni hatari na nusu. Hii hapa ni Mbavu TV mwanangu. Hii hapa ni Mbavu TV. Vipi?
Oya, fresh.
Ududu mwanangu.
Mwingi.
Hapa tunalipia siti, unakaa chini, mvua ikusumbue, unasemaje?
Ah, jambo zuri. Bei gani kwani kulipia?
Sijui, lakini inagharimu kama shilingi 2500.
Ah, 2500. Ah, basi sio mbaya, sio mbaya. Kwa hiyo tunalipia wapi?
Tunalipia, sijui wakulipia huyu hapa. Njoo blaza, kuna mtu mwingine hapa anahitaji siti.
Ah, sihitaji tena.
Nahitaji nijue mazungumzo moja kwa moja.
Sihitaji.
Njoo blaza, anahitaji kiti. Hebu ongea na blaza basi.
Tuongelee nini sasa?
Si unahitaji kiti?
Kiti sasa hivi? Ah, sasa hivi sijawa na haja ya kiti.
Ana hela mwanangu. Ah, una hela.
Ni hatari sana. Hii hapa ni Mbavu TV kama nilivyokuambia, na hapa tunazidi kuonyesha mavitu vitu. Lazima ukubali kwamba Mbavu TV tunaweza, lazima ukubali. Na usahau kwamba kuna hali ya kimvua ambayo inatusumbua kidogo kufanya kazi, lakini ni lazima tufanye kazi, tukuonyeshe kile ambacho kinachojiri. Vibanda ni vingi sana, na kama hujaweza kupata nafasi, tunakusihi uje hapa uweze kupata nafasi nzuri, uweze kutulia. Cheki wenzako walivyotulia kwenye masiti yao, hawana papara, hawana pressure, ni kutulia tu, ni kula maisha, au sio? Siku ya Valentine Day wadada wanapendeza. Ni hatari kabisa. Kama wewe ni single basi utakoma mwenyewe. Nashuti vizuri eh? Niangalie basi. Eh bana, kama tulivyokuambia kwamba hapa kutaajiri watu wengi sana, na nimeshuhudia watu wengine wameweza kujiri hapa Oya Tatu, ambao ni sehemu kubwa ya utalii kambini Nyarugusu. Ukiwa na sherehe kama Valentine Day, mwaka mpya, lazima watu waje. Vipi dada?
Poa.
Salama upo?
Upo.
Naona umewasili, ulikuwepo wapi?
Wapi? Nikuwepo?
Ulikuwa hapa hapa hivi?
Eh, masaa yote nikuwepo.
Vipi, umeonaje siku ya leo kwanza?
Ah, amazing sana, niko poa.
Au sio?
Nimetulia.
Labda mtu akaja akasema kwamba tuchome huu msitu hapa, sijui kama ni msitu, tuchome hii auto isiwepo hapa, labda unamwambia kitu gani?
Ah, huyo auawe.
Au Dripping shingapi nguo?
Auawe. Hii 500,000.
Komple komple.
Yaani 500,000.
500,000. Bila 500,000 hautoboi.
Aicho aicho aicho.
Au sio? Kabegi fulani kama unapanda milima, kama mtalii fulani.
Hapa mimi naenda Ulaya.
Onyesha bana, unaenda Ulaya. Au sio? Inashuka kwa shilingi ngapi?
Hii hapa 50,000.
Toboi kabisa.
Yaani hapa mtoboe.
Mbona mabegi mabegi ulileta nguo za kubadilisha?
Eh, location unajua tena mahali kama hapa ni sehemu ya location, sehemu ya kuenjoy. Kila mtu anakuja hapa ana refresh mind.
Mpenzi yuko wapi?
Mpenzi. Mpenzi yuko huko chini.
Wapi?
Huko chini.
Mbona kama anaibiwa hivi?
Nani anaibiwa na nani?
Mpenzi.
Haibiwi na mtu.
Mbona kama anaibiwa hivi?
Haiwezi kuibiwa.
Haibiwi? Anaitwa nani?
Anaitwa mtu.
Nani?
Ni mtu.
Jina lake.
Ili nifanyeje?
Jina lake tufahamu. Neno moja kwake basi.
Neno moja.
Eh, kwake.
Akiwa hiyo vyako.
Neno moja kwake mpenzi wako.
Neno moja kwake.
Yeah.
Ya nini?
Uishi neno moja siku ya Valentine Day. Lazima umwambie neno.
Neno moja kwake.
Yeah.
Nampenda.
Au sio? Tunaishi wapi?
Tunaishi Bede.
Oya vijana, hajaolewa huyu. Uishi naye. Dada, habari yako?
Hapana.
Dada, habari yako? Unaitwa nani tafadhali?
Sitojua.
Tujue hata jina, unaitwa nani tafadhali?
Ongea na huyu.
Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Rebeka.
Unaishi wapi?
Bede.
Siku ya leo unaionaje?
Yaani ni siku ambayo ni siku ya furaha. Yaani ni siku ambayo kwa wapenda nao ni nzuri zaidi.
Sana sana. Alafu nakuona umewaka, alafu umekaa kama hivi na wakati kuna siti za kulipia pale. Hela iko wapi? Nikupeleke mimi mwenyewe.
Amna, usinipeleke. Mimi sijaja kwa sababu ya kutafuta siti.
Twende dadangu, leta hiyo 5,000. Twende pale.
Amna.
Hauwezi ukakaa?
Sitokaa kwa sababu sijaja kwa sababu ya kukaa huku. Nina mambo yangu ambayo yamesababisha nije huku, nikimaliza naondoka.
Okay. Blaza yuko wapi? Ama tuseme
Yupo.
yuko wapi?
Mume wangu nimemwacha nyumbani.
Kwa umemwacha yeye wewe
Kuna sababu anaumwa.
anaumwa, lakini kakuruhusu.
Ndio maana nimekwambia nimekuja kupiga tu picha kidogo narudi.
Tayari umeshapiga picha lakini.
Kuna mtu namsubiri photoshoota wangu ndio maana.
Kwa nini uvae BFF kuliko kuvaa queen ama love?
Nina rafiki yangu hapa ndio maana nimevaa kwa sababu anaumwa ndio maana tumevaa hivi.
Ah, kwa hiyo tunatengua kauli. Asante sana, asante sana. Oya Jay, tuonyesheni huku, tuonyesheni huku. Vipi?
Poa.
Mzima kweli?
Mzima.
BFF. Kwa nini BFF?
Kwa nini BFF?
Yeah. Kwa nini tusivae queen au love?
Hamna. Sina queen, sina love.
Hauna queen, hauna love.
Ndio.
Love ni nani?
Love ni nani?
Hauna queen, hauna love. Love ni nani? Na queen ni nani? Okay, neno Kwa ex wako na anaitwa nani?
Ex wangu sina ex.
Ex ni nani?
Ex ni nani? Niseme ni kama mpenzi vile mkachana.
Oh, ndo ex eh? Kwa hayupo kabisa.
Hayupo.
Basi tuseme King yuko wapi?
Sina.
Hauna. Upo single?
Nipo single.
Unaishi wapi?
Naishi Bede.
Bede kuna masingo jamani. Twendeni Bede. Vijana. Tutazamie kitu kimoja kutoka kwako baada ya siku ya leo. Kupata mpenzi ama kupata boyfriend?
Hamna, sitaki kumpata.
Au tamani?
Maana wanasumbuana sana.
Wanasumbuana.
Ndio.
T-shirt shilingi ngapi?
T-shirt shilingi ngapi? Nimenunua kwa hela yangu, sijui bei, sijui nikwambie 25,000.
Au umeongwa?
Sijaongwa maana sina kunionga.
Okay. Umebaki na bei gani mfukoni?
Ni siri yangu mwenyewe.
Haina shida. Tunaishia hapo kwa leo. Jamani, hii hapa ni Mbavu TV, behind the camera ni JM, hii hapa ni JR Brain, na nakuambia kwamba kwenye Mbavu TV utaweza kupata update zote za Valentine Day siku ya leo, siku ya wapendanao. Waswahili wanasema hivyo, au sio? Na kuacha hapo kwa leo bana.